Mwambie nichukie tena. Mwambie jirani yako nichukie tu. Maana wakati ananichukia utakuwa anawaza jina langu kila siku ndani ya moyo wako. Ule mtu naye namchukiaga, ule mtu wako namchukiaga. Kwa unakosa vya kufanya kusudi uendelee kufanya mambo yako kuliko uwaze maendeleo maisha yako, huku unawaza mtu mwingine. Bien joué. Bien joué. Bien joué. Kwanza jipigie makofi kwa ile tabia uko nayo. Jipigie makofi. Hey. Safi sana. Piga makofi. Petro akasinzia yake hana habari. Akalala yake, akajisinzia yake bien. Hana wasiwasi, lakini ambao wako na wasiwasi ni wale walinzi. Wenye wanajikosa nafasi ni wale walinzi. Wenye wanashindwa kusinzia ni wale walinzi. Ndio maana kanisa nalo liko ambalo linaomba. Maandiko yanasema kwamba Mungu akasikia maombi ya kanisa, akamtuma sasa malaika. Enda utoshe Petro mgereza. Wale sasa utoshe Petro mgereza, amelala sana, amesinzia sana. Hapo pale kwenye ndoto malaika pia tuseme kwamba malaika kaja akamgusa kwenye ubavu ili amke. Hapo ndio siri nzuri iko. Akamgusa wapi?
Kwenye ubavu.
Kwenye ubavu ili afanye nini?
Amke.
Kristo naye kibaba wapi? Ili afanye nini? Mwambie mwenzako nataka sana nipige ndani ya ubavu. Nipige kwenye ubavu nisisimuke, nijielewe wapi nilipo. Nipige ndani ya ubavu ili niamke, nielewe wapi ninapokwenda.
Ndio. Pana siri.
Kuko siri kubwa pale.
Ndio.
Ndio maana jana nikasema kwamba inatakiwa kujua kujifunza langaji za Mungu ndani ya maisha. Kuna wakati mwingine langaji za Mungu bila Roho Mtakatifu utashindwa kuvielewa, unasema Mungu ameniacha, Mungu amenitupa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia kwamba malaika akamwamsha. Baada ya kumwamsha, malaika akamkumbusha pia vile vile ufanye nini? Na kabla kwanza ya kumwamsha, maandiko yanasema kwamba Petro alikuwa chumbani. Sikia revelation kwa pale hao, asante Yesu. Petro alikuwa chumbani. Pale gereza likabadilika jina. Alikuita tena gereza likaitwa chumba. Na wakati mwalimu anatuambia kwamba ukitaka kumwomba Mungu ni lazima uingie katika chumba chako cha ndani. Kwa hiyo Petro alikuwa chumbani akijua kwamba niko na Baba. Alikuwa chumbani akilala akijua kwamba Mungu anakesha dhidi ya maisha yake. Ndio maana alikuwa hana wasiwasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu alikuwa alimkuta chumbani. Kuna wengine wafikiria wewe wanakutenga na kutia magereza, kumbe wanakutia sasa mahali pazuri pa kukutana na Mungu bien bien. Wanakuacha kuna na randaranda saa hii unakosa kupata muda wa kuomba, lakini acha wakupatie kwanza shida, wakutilie magonjwa, ndio ujue kupata nafasi ya kumwomba Mungu, upate nafasi ya kumzungumza Bwana, upate nafasi ya kusikia. Alikuwa chumbani. Mwambie mwenzako Petro hakukuwa gerezani, alikuwa chumbani.
Amen, amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Alikuwa chumbani. Na mara nyingi chumbani ni sehemu ya kufanya nini? Ya kulala. Na ndio maana alijilalia yake. Sasa uniseme chumba nikose lala. Nitalala bien. Maandiko yanasema kwamba malaika akaja akamgusa, akamwamsha. Na katika hali ya kumwamsha, maandiko yanasema kwamba hakuelewa kama ameamka, alifikiria yuko kwenye ndoto. Malaika akamwambia, vaa viatu yako, vaa nguo yako, chukua kila kitu chako chote, na minyororo alikuwa amefungwa ikawa imemwachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya Mungu ambaye alisikia maombi ya kanisa. Kuna mtu atafunguliwa leo wakati Mungu anasikia maombi ya kanisa. Kuna mtu atajibiwa leo wakati Mungu anasikia sauti ya kanisa. Kuna mtu atapata ndoa yake leo baada ya kusikia maombi ya kanisa. Kuna mtu atapata diploma yake ya licence kwa sababu Mungu amepata maombi ya kanisa. Kuna mtu atavoyager leo kwa sababu Mungu amesikia maombi ya kanisa. Mwambie mwenzako omba kusudi nifanikiwe. Mwambie kesha na mimi ili nifanikiwe Bwana. Kanisa ni lazima lichukue nafasi ili wengine wapanuke. Kama kanisa linashindwa kuchukua nafasi, watu wataendelea kulia kila siku. Na baadhi yenu watatuaga, watatuacha, tutawazika. Kanisa halingikesha wakati wa lilikumbuka kukesha wakati wa Yakobo.
Yakobo hangeuawa. Kanisa lilikuwa mdistraction ile wakati mpaka wakachukua mmoja wao wakamuua. Wakati kuja kuchukua pili wakasisimuka sasa. Hapa tunaelekea kubaya hapa.
Kubaya kabisa.
Hapa ni kubaya kabisa. Kama Petro anaenda wake kesho ni mie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa likakesha, kanisa likaomba. Petro akasikia, Mungu akasikia maombi ya kanisa, Petro akafunguliwa. Lakini cha ajabu kiliko pale ni habari za urejesho kuko ndani. Kuna mahali ambapo wamefunga baraka zako, lakini leo kanisa litaomba waachilie baraka zako. Sijui kama ninaongea na mtu. Sijui kama niko naongea na mtu. Kuna mtu hapa ambaye uchumi wake umefungwa pahali, lakini usiogope, maana pale ambapo wamepafungia ni chumbani tu, inapumzika. Watu wanachelewesha tu, lakini hawataiua. Mwambie mwenzako kwamba utachelewesha safari yangu, lakini nitafika tu.
Amen. Amen.
Hey, utanichelewesha tu njiani, lakini kufika nitafika tu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni lazima kanisa lifikue na nafasi sasa. Tuamke kanisa, tukeshe kanisa. Hii ni wakati wa kuchukua na nafasi yetu. Ingia kwa zamu yako, ingia kwa pengo yako ili upate kuombea nyumba. Tuko napiga makelele, oh serikali, oh viongozi wa nchi, oh hatusikii, mapenda tu matumbo yao. Ni kwa sababu kanisa iko mu distraction. Wakati kanisa simama kwa nafasi yake, ipate dhamiri safi, ikaombea nchi, lazima nchi itapona. Mwache mapolitiki mkanisa.